Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa mambo yalikuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu, sasa yamewezekana. Unaambiwa tayari mikataba imeshasainiwa kati ya Tony Rashid dhidi ya bondia Bruno Tarimo, pambano ambalo limepangwa kupigwa Septemba 29 mwaka huu 2023 katika ukumbi wa Superdome pale Masaki ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wakali hawa wawili kwenye uzani wa Super Bantam wanaenda kukutana, wakati huo kila mmoja akiwa na rekodi za kutisha kuelekea kwenye pambano hili, na watu wengi wametoa upato wakasema kwamba katika pambano bora kufanyika ndani ya mwaka 2023 litakuwa hili kati ya Tony Rashid dhidi ya bondia Bruno Tarimo. Wanasema kwamba hawa wakali wawili wote wana uwezo mkubwa, wana kila sababu ya kuweza kukutana, na endapo wanakutana watu hawa basi moto utawaka kweli kweli, kwa sababu ni moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri kwenye mchezo wa masumbu. Ukiangalia rekodi zao na namna ambavyo kila mmoja amepita kwenye game zake, watu wakawa wanasema kwamba kwa hiyo watu wanaamini ya kwamba moto utawaka kweli kweli endapo wakali hawa wawili watakutana. Mimi nikasema isiwe hiana, baada ya watu wengi kuona kwamba wanatolea upato na kusema kwamba pambano hili ni moja kati ya mapambano bora sana kutokea kwa mwaka huu 2023, nikasema hebu tutazame rekodi zake, hebu tutazame rekodi zao kwa kila mmoja, alafu tuweze kuwaoanisha tuone nini kitatokea endapo wakali hawa wawili watakutana. Tukianza na rekodi za Tony Rashid kwa upande wake, wakati akiwa anaelekea kwenye hili pambano anakuwa bondia mwenye rekodi ya kucheza jumla ya mapambano 19, wakati huo akishinda mapambano 14, akipoteza mawili na kutoa sare mapambano matatu. Kwenye division ya Super Bantam anakuwa ni bondia mwenye nyota 3.5, wakati huo kidunia akiwa nafasi ya 22 kati ya mabondia 1230, na kwa taifa la Tanzania ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 45. Anaingia kwenye hili pambano kwa mwaka huu likiwa pambano lake la pili, ambapo pambano la kwanza lilikuwa mwezi wa pili mwaka huu 2023, ni lile ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Sabelo Ngebinyana, bondia huyu kutoka Afrika ya Kusini, na kwenye lile pambano aliweza kupoteza na ubingwa wa ABU ukawa umeelekea kwa Sabelo Ngebinyana baada ya pambano lile kukamilika kwenye ukumbi wa Kilimanjaro Hall, Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Sasa anapokutana na Bruno linakuwa pambano lake la pili kwa mwaka huu 2023. Tukirudi kwa mpinzani wa Tony Rashid, namzungumzia Bruno Tarimo. Ni bondia ambaye mzaliwa wa Tanzania pale Rombo, Tanzania, lakini kwa sasa makazi yake anafanyia pale Australia. Kwa hiyo ni bondia ambaye kwa sasa anaishi Australia akiwa na jumla ya mapambano 33, akishinda mapambano 27, akipoteza manne na kutoa sare mapambano mawili. Mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana nyota 2.5 kwenye division ya Super Bantam akiwa nafasi ya 60 kati ya mabondia 1930 kidunia, wakati katika taifa la Australia anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 14. Ni Mtanzania ambaye anaishi katika nchi ya Australia. Kwa mwaka huu 2023 Tarimo amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo alipanda ulingoni mwezi wa pili dhidi ya bondia Ali Mkojani, pambano ambalo lilifanyika Mviringo Hall pale Bagamoyo. Pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa knockout. Wakati kwenye ratiba pale Australia, kabla ya kupanda ulingoni dhidi ya Tony Rashid, atapanda ulingoni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023 dhidi ya bondia Riches Mapriano, bondia huyu kutoka pale pale Australia. Na baada ya pambano lake hilo atakuja kupanda ulingoni katika ardhi ya Tanzania pale Superdome Arena Dar es Salaam dhidi ya bondia Tony Rashid tarehe 29 Septemba mwaka huu 2023. Tarimo ameweza kuhamia katika taifa la Australia na kuanza kucheza michezo yake katika taifa hilo. Ilikuwa mwaka 2018. Pambano lake la kwanza alipata nafasi ya kupanda ulingoni pale Australia mwezi wa 3 tarehe 24 mwaka 2018, ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Bill Bid Dib, pambano ambalo aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Baada ya hapo akawa amecheza katika taifa lile kuwania bingwa mbalimbali. Amewania ubingwa wa dunia wa IBF akawa ameshinda na kutetea. Kwa hiyo ni bingwa ambaye anamiliki ubingwa wa IBF, lakini pia ni bingwa ambaye anamiliki ubingwa wa IBO, yani Intercontinental Super Feather Vacance kutoka katika taifa la Australia.
Wakati yuko katika taifa la Australia tangu mwaka 2018 ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza katika taifa la Uingereza, pambano ambalo aliweza kupoteza dhidi ya bondia Zelfa Barrett, pambano ambalo lilipigwa mwaka 2021. Baada ya hapo akacheza pia katika taifa la Tanzania na tukawa tumeshuhudia akipata nafasi ya ushindi pale Bagamoyo, na taifa lingine ambalo amecheza wakati yuko pale nchini Australia ni taifa la Serbia. Rekodi zao kwa uchache ndio hizo. Mtanzania huyu ambaye anaishi katika taifa la Australia, yeye amepata nafasi ya kuweza kuzichapa na bondia Tony Rashid ambaye kwenye Super Bantam anashika nafasi ya 22 kidunia kati ya bondia 1230, wakati huo Tarimo akiwa nafasi ya 60 kati ya bondia 1930. Watu kwa nini wameipa uzito fight hii ya wakali hawa wawili ambao wanaenda kukutana? Mimi kwa upande wangu naona kwa sababu Tony Rashid anaenda kukutana na Mtanzania ambaye anaishi katika taifa la mbali, huenda inahesabiwa kama anapigana na bondia kutoka Australia, kwa sababu mwamba Tarimo kwa sasa anafanya makazi yake pale Australia. Lakini pia inakuwa fight ngumu na ni kubwa. Pointi ya pili ambayo mimi kwa upande wangu naiona, kwa sababu Tony Rashid ni bondia ambaye licha ya kuwa na nyota 3.5 kwenye Super Bantam, lakini anakutana na bondia ambaye anacheza katika taifa la Australia. Ukiangalia viwango licha ya kuwa wametofautiana, Tony Rashid anaonekana bora zaidi kwa mujibu wa rekodi ambazo tunazitazama, lakini tukiangalia kimbinu na falsafa ya mchezo, hasa hasa kwa watu ambao wanatoka katika mataifa mengine, tunawapa nafasi kubwa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Tarimo kucheza katika taifa la Australia na kuja kupigana na bondia kutoka taifa la Tanzania, wazi kwa upande wangu hata mimi nasadiki ya kwamba pambano hili litakuwa kubwa sana, kwa sababu tukiangalia Tony Rashid kwa upande wake ni bondia ambaye amepata nafasi ya kuweza kucheza kwenye taifa la Afrika Kusini pekee, licha ya kucheza na mabondia kutoka katika mataifa mbalimbali, lakini ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza na bondia kutoka taifa la Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kwenye mchezo nje ardhi ya Tanzania ana uzoefu tu wa kucheza kwenye taifa moja. Wakati huo tukiangalia kwa upande wake Bruno ni bondia ambaye ana michezo mingi nje ardhi ya Tanzania, hususan kwenye taifa la Australia ambako kwa sasa anafanya makazi yake. Kabla ya kwenda kwenye taifa la Australia, Tarimo katika taifa la Tanzania aliwe kanda mbalimbali na rekodi ambayo anayo mpaka anaenda katika taifa la Australia hapa Tanzania alikuwa ni bingwa wa mkanda wa PST na akawa ameutetea, ambao aliutoa mwaka 2017 na akautetea mwaka 2017. Kwa hiyo ni bingwa ambaye anamiliki mikanda mingi tu. Tunaweza kusema kwenye taifa la Australia tangu ahamie ameweza kupata matokeo mazuri. Tangu mwaka 2018 ahamie katika taifa la Australia amepata nafasi ya kuweza kucheza mapambano 11, na kati ya hayo 11 amepoteza matatu, ametoa sare pambano moja, na ni bondia ambaye anakuwa na rekodi ya kuweza kushinda mapambano 7. Wakati huo Tony Rashid pambano lake ambalo lilitoka nje ardhi ya Tanzania, lile ambalo alipigana Afrika ya Kusini, aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout dhidi ya bondia Siboniso Gonya, pambano ambalo alitoa ubingwa wa ABU, yani African Boxing Union. Yes, mambo yako hivyo. Sasa mimi nikupe challenge kati ya Tony Rashid dhidi ya Bruno Tarimo. Tony Rashid ameshinda mapambano 14, amepoteza mawili, ametoa sare mapambano matatu, anashika nafasi ya 22 kati ya mabondia 1230 kwa taifa la Tanzania, anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 45 mwenye jumla ya mapambano 19 na nyota 3.5. Je, akikutana na Bruno Tarimo mwenye jumla ya mapambano 33 akishinda 27, akipoteza manne na kutoa sare mapambano mawili kwenye Super Bantam, ana nyota 2.5 kidunia, akishika nafasi ya 60 kati ya mabondia 1230. Wakati huo taifa la Australia anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 14. Wakali hawa wawili wakikutana na rekodi hizi ambazo nimekupa, weka uchambuzi wako hapo chini. Kwa upande wako, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kati ya wakali hawa wawili wakikutana? Weka uchambuzi wako hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.